Yes, bwana, mambo ni vipi? Mambo ni aje? Mtazamaji wetu wa BeaTV, ujambo na karibu sana kwa mara nyingine kwenye channel yako pendwa kabisa, channel ambayo inakupa updates na habari mbalimbali za kimichezo na burudani kutoka ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Kama tunavyojua kwamba dirisha dogo tayari la usajili limeshafungwa na sasa kitu kingine kinachofuata ni kuelekea dirisha kubwa la usajili. Vilabu mbalimbali ndani ya Tanzania vishaanza mkakati kuhakikisha vinaandaa wachezaji wao ambao watawasajili katika dirisha kubwa la usajili. Kama ni mara yako ya kwanza kutazama video zetu, ni kuombe au nikusihi usipite au usikose bila kubonyeza neno subscribe hapo chini, lakini pia kubonyeza alama ya kengele ili uweze kujiunga nasi kila mara tupandishapo video zetu. Lakini leo naenda kukupa wale wachezaji ambao wanaenda kujiunga na kikosi cha Mnyama Simba Sport Club, lakini pia wanatajwa kujiunga kwenye kikosi cha Mnyama Simba Sport Club, wachezaji ambao wameweka nembo kubwa, wameweka historia kubwa katika soka la Tanzania mpaka hivi sasa tangu watue katika vilabu hivyo ambavyo nitavitaja hapo mbeleni, ni wapi ambao wanaenda kujiunga, lakini pia ni wachezaji wapi ambao wanatajwa kujiunga na kikosi cha Mnyama Simba Sport Club. Mchezaji wa kwanza kabisa ambaye anatajwa kwa asilimia 60 kujiunga na kikosi cha Mnyama Simba ni mwamba huyu hapa ambaye anaitwa Maxi Mpia Nzengeli. Unaweza kumuita Pastor Mane, mzee wa kuchomekea. Maxi Mpia Nzengeli ambaye amekuwa na mwendelezo mkubwa kweli kweli, ambaye amekuwa na performance bora kweli kweli, ambaye amekuwa na kiwango kikubwa tangu atue katika kikosi cha wananchi msimu wa 2023 na 24, ambapo tangu atue alipotua katika kikosi cha wananchi alisaini mkataba wa miaka miwili kwa ajili ya kukitumikia kikosi hicho cha wananchi Young Africans kwa mkataba wa miaka miwili kwa mkopo akitokea katika kikosi cha AC Maniema, na mchezaji huyo yupo kwa mkopo katika kikosi hicho cha wananchi Young Africans. Na kwa taarifa zilizopo ni kwamba Young Africans hawajamaliza pesa hizo za kumchukua mazima Maxi Mpia Nzengeli kutoka katika kikosi cha AC Maniema. Hivyo AC Maniema imeweka wazi kwamba mwishoni mwa msimu huu mchezaji huyo ataondoka katika kikosi cha wananchi Young Africans kutokana na kumaliza mkataba wake. Hivyo Young Africans inapambana kweli kweli kuhakikisha inamuongeza mkataba, lakini mambo sio mazuri, mambo sio mabaya kweli kweli, bali Mnyama Simba Sport Club anapambana kwa udi na uvumba kuhakikisha ananasa saini yake kwenye dirisha hili dogo la usajili. Mo Dewji ambaye amepania kweli kweli kwenye dirisha kubwa la usajili kuhakikisha mwamba huyo anatua katika kikosi cha Mnyama Simba Sport Club. Lakini pia mchezaji mwingine ambaye alikuwa anatajwa na kutajwa kwenye vyombo vya habari, kwenye mitandao ya kijamii, mwamba huyo hapa ambaye unaweza kumuita Zanzibar Finest, na huyu sio mwingine ni Feisal Salum Feitoto Abdalla, mzee wa Beauty Beauty, kijana ambaye amekuwa na mwendelezo mzuri, kijana ambaye amekuwa na performance kubwa kweli kweli, mchezaji ambaye amekuwa na ubora mkubwa katika soka la Tanzania. Feisal Salum Feitoto Abdalla Filosofi kutoka Zanzibar. Feisal Salum Feitoto Abdalla, nikwambie tu kwamba mtazamaji wetu wa BeaTV ni kwamba mwishoni mwa msimu huu Feisal atakuwa amebakiza nusu msimu, hivyo anaruhusiwa kuongea na timu yoyote ile na thamani ya mkataba wake itashuka, na timu yoyote ambayo itakidhi vigezo basi itamchukua mchezaji huyo. Licha ya klabu ya Azam FC kupambana kumsajili mchezaji huyo, kumwongezea mkataba mchezaji huyo, lakini mchezaji huyo hayupo tayari kuongeza mkataba katika kikosi cha Azam FC, bali Feisal anataka kutimkia katika viunga vya Msimbazi Simba Sport Club ifikapo mwishoni mwa msimu huu. Na nikwambie tu kwamba Mo Dewji anapambana kweli kweli kuhakikisha ananasa saini ya mchezaji huyo Feisal Salum Feitoto Abdalla ambaye amekuwa na performance kubwa, ambaye amekuwa na performance bora kweli kweli tangu ajiunge na kikosi cha Azam FC. Na nikwambie tu kwamba ifikapo mwishoni mwa msimu huu kama Azam FC hawatomuongezea mkataba mchezaji huyo Feisal Salum Feitoto Abdalla, basi tutegemee kumwona Feisal akitimkia katika viunga vya mnyama Simba Sport Club kutokana na Mo Dewji kuwekeza nguvu kubwa kweli kweli, kuwekeza nguvu nzito kweli kweli kuhakikisha ananasa saini yake, ambapo amepambana kweli kweli kwenye dirisha dogo la usajili hajapata saini yake. Dirisha kubwa lililopita msimu wa 2023-24, mwishoni mwa msimu wa 2023-24 amepambana kweli kweli kuhakikisha ananasa saini yake baada ya kuondoka kwa Chama Clatous hajafanikiwa. Hivyo amepania kweli kweli kuhakikisha nguvu zote anazihamishia katika dirisha kubwa la usajili ili mwamba huyo Feisal Salum Feitoto Abdalla Zanzibar Finance Beauty Beauty mzee wa Beauty Beauty kuhakikisha anatua katika kikosi cha mnyama Simba Sport Club kutokana na performance yake kubwa, kutokana na ubora wake mkubwa ambao amekuwa nao. Hivyo viongozi wa mnyama Simba wakashawishiwa kuhakikisha wanamsajili mchezaji huyo ili aje kutumika au aje kutumikia kikosi na kuvaa uzi wa mnyama Simba Sport Club. Lakini pia mchezaji mwingine ni mwamba huyo hapo unaweza kumuita Pacome Zouzoua, mwamba kutoka Ivory Coast. Mkataba wake na Pacome Zouzoua utamalizika mwishoni mwa msimu huu, na ifikapo mwishoni mwa msimu huu mchezaji huyo atakuwa free kabisa kwenda klabu yoyote, licha ya Young Africans kupambana kila siku kila kukicha ili mwamba huyo aweze kuongeza mkataba katika kikosi cha wananchi Young Africans, lakini bado mambo sio mazuri, bado mambo sio poa kweli kweli. Ni sasa nguvu kubwa kweli kweli. Ni kwamba kwa taarifa ambazo zimeweza kutufikia ni kwamba Mo Dewji ameweza kuwekeza au ameweza kuweka kibunda kizito kweli kweli kwa Pacome Zouzoua kuhakikisha anatua katika kikosi cha mnyama Simba Sport Club ifikapo mwishoni mwa msimu ambapo atakuwa kama free agent. Mo Dewji ambaye ameweka signing on fee ambapo ameweza kumwekea milioni 700, lakini pia mshahara kila mwezi ambapo ni milioni 35 ili mwamba huyo Profesa Pacome Zouzoua aweze kusaini katika kikosi cha mnyama Simba Sport Club katika dirisha hii kubwa la usajili wa mwishoni mwa msimu huu ili Pacome Zouzoua aweze kusaini mkataba. Mo Dewji ambaye anawekeza nguvu kubwa kuliko kuhakikisha anapata wachezaji ambao wana talent kubwa, wachezaji ambao wana performance kubwa, wachezaji ambao wana kiwango kikubwa kweli kweli ili waweze kusaini ili mwamba huyo aweze kusaini katika kikosi cha wananchi, katika kikosi cha mnyama Simba Sport Club. Pacome Zouzoua ambaye amekuwa na mwendelezo mzuri, ambaye amekuwa na mwendelezo mkubwa kweli kweli tangu ajiunge na kikosi cha wananchi Young Africans. Kama ni mara yako ya kwanza kutazama video zetu, ni kuombe nikusihi usipite usikose bila kubonyeza neno subscribe hapo chini, lakini pia bonyeza alama.